Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Ikhwata al-iman, tumeona kwamba mitume wote walikuwa ni wanapupa ya kupupa ya kuwatekelezea haki wazee wao wawili. Hapa leo katika akhlaq al-anbiya tunaelezea kwamba hirsuhum ala auladihim wa ahlihim wa walidihim, vile walivyokuwa na pupa kusimamia watoto wao na wake zao. Walikuwa na tabia na pupa, ni katika tabia mzuri za mitume, annahum ahrasu nnasi ala auladihim wa ahlihim, walikuwa ni wema sana, wanapupa katika kutekeleza yani majukumu yao za watoto wao na wake zao. Nuh alayhi salatu wassalam, min balighi inayatihi bi ahli baitihi annahu ma zala yad'u ibnahu wa yasta'tifuhu wa yuraghibuhu liyarkaba ma'ahu fi safinati an-najah. Nuh alayhi salatu wassalam katika kuwa na pupa na watoto wake kuwaongoza. Hii ndivyo inavyotakaniwa, tuwaongoze watoto wetu, tuende nao katika misikiti, tuwapeleke katika sehemu za dini, bali tusichoke katika kuwaelekeza. Hata kama mtoto ameoa na ana jukumu lake, lakini bado wewe ni baba, bado wewe ni mama, ni lazima uwe utampopotelea, utakuwa na hamu naye. Na Nuh alayhi salatu wassalam mazala yadu ibnahu, hakuacha kumwombea na kuacha kumlingania mtoto wake, wayastatifuhu, na kumpa lugha ya huruma, wayuraghibuhu, na akimpelekezea, liyarkaba maahu fi safinati najah, ili apande pamoja na yeye katika jahazi la kuokoka. Ya bunayya irkam ma'ana wala takum ma'al kafirin, ewe mwanangu, ewe mtoto wangu, irkam ma'ana, panda pamoja na mimi, wala takum ma'al kafirin, wala usiwe pamoja na wale ambao wanamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama hadha kullihi ma faraqahu, ma faraqahu bal ma zala yad'uhu wa yatalattaf ilayhi la'allahu yastajib. Pamoja na maneno yote anamwambia Nuh alayhi salatu wassalam, hakumwacha kumlingania mwanawe, hakuacha kuchukua upole ambao alikuwa anataka mwanawe pengine atakubali maombi, pengine atakubali apande na yeye. Yastatifuhu wa yatalatafu ilayhi la'allahu yastajib, pengine anaweza yani akakubali kupanda na yeye. Walakin dhalika alibna istamarra ala isanihi, lakini mtoto alikuwa na ni hivyo anabakia kwamba ni maasi tu. Na hii ndivyo yani sengine wazee wasichoke katika kuwaongoza wanao ambao wamepotoka, pengine wanakuwa na uraibu. Watoto msiwafukuze, ni lazima mujue njia za kuwalingania, kuwaleta karibu, ili asa Allahu an yahdiyahum, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaongoza. Basi Nuh alayhi salatu wasalam hakuchoka katika kumuongoza mwanawe na kuendelea na hii na hii yuko katika maasi. Waqala saawi ila jabalin ya'simuni min alma, mtoto alisema mimi nitapanda juu ya jabali, jabali litanokoa, nitaokoka na hii maji ambayo yanatoka chini na juu. Mvua ambayo yani inatoka chini na juu, mvua ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au maji ambayo Mwenyezi Mungu ameyasifu katika suratu Iqtaraba, katika suratul Qamar, wafajjarna uyunan faltaqa alma'u ala amrin qad qudir, wafajjarna uyunan faltaqa alma'u ala amrin qad qudir, na tukachimbusha tukatimbuka maji ya chemchemi, na huku maji mengine yanatoka juu, bima'in munhamir, wafajjarna uyunan faltaqa alma'u ala amrin qad qudir. Lakini mtoto huyu alisema saawi ila jabalin ya'simuni min alma wama rahmati alubuwati walhirs ala adhurriya, pamoja na huruma ya ubaba au huruma ya kwamba yeye ni mzazi na pupa pamoja na familia yake. Qala la asima alyawma min amri llahi illa man rahim, hakuna mwenye kuokoka leo na hii amri ya Mwenyezi Mungu, adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa yule Mwenyezi Mungu aliyotaka aokoke.
Wama zala ma'ahu hatta faraka bainahuma, Nuh alayhi salatu wassalam akawa uko pamoja na mwanawe mpaka mawimbi na maji yakawatenganisha baina wao. Wahala bainahum almawju fakana min almughraqin, mawimbi ya maji ya huku na huku yakawa ndio haili, yakawa ni kiziwizi baina yao. Akawa yule mtoto wa Nuhu ni miongoni mwa ambao wamegharikika, miongoni mwa ambao waliangamia. Angalia Ibrahim alayhi salatu wasalam, min hirsihi ala ahlihi wa dhurriyatihi annahu daa Allahu an yahiba dhurriyatahu ma wahabahu Allahu ilayhi. Na hii ndivyo inavyotakaniwa. Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam alimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ile pupa ya watu wake wa nyumbani na dhuria zake wa nyumbani na kizazi chake. Alimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape dhuria zake kama vile yeye alivyopawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun qala inni ja'iluka linnasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin, kumbuka ya Muhammad wakati Ibrahimu alipoonjwa na Mola wako kwa amri kadha wa kadha, faatammahun, Nabii Allah Ibrahim akatimiza amri hizo. Qal, baada ya kutimiza, qala inni ja'iluka linnasi imama, Nabii Allah Ibrahim aambiwa na Allah, mimi nimekufanya wewe kwa watu ni kiongozi, ni qudwa. Qal, Nabii Allah Ibrahim akasema, wa min dhurriyyati, na watu wangu pia ya Allah, na kwamba na watu wangu pia wafanye viongozi. Qala la yanalu ahadi adh-dhalimin, Mwenyezi Mungu akasema amri yangu au ahadi yangu hii wale ambao hawatokuwa katika dini hawatoipata. Waqala Allahu azza wa jalla ala lisanihi rabbana waj'alna muslimaini lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Haya maneno Nabii Allah Ibrahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwelezea kwa ulimi wake. Alisema rabbana waj'alna muslimaini lak. Walipokuwa wanajenga Al-Kaaba pamoja na mtoto wake Ismail alayhi salatu wassalam, akisema rabbana waj'alna, ewe Mola wetu, ij'alna, tujalie sisi, muslimaini laka, ni sisi ni wenye kujisalimisha kwako wewe, Wa min dhurriyyatina, na katika kizazi chetu, ummatan, kutoke watu vile vile, muslimatan laka, ni wenye kujisalimisha kwako wewe. Yani Nabii Allah Ibrahim kwa pupa na hirsi ambayo alikuwa nayo, aliyopata yeye wema, pia anawaombea watoto wake, pia anaombea kizazi chake ambacho kitakachokuja, alayhi salatu wassalam, kitakachokuja anakiombea kheri, na ili apate kama alivyopata yeye Nabii Allah Ibrahim. Kwa sababu ile mitihani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa Ibrahim na akatimiza, akaona sasa ni nafasi hii nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ninayoyataka, nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asa Allahu an yataqabbala an minni, Mwenyezi Mungu atanikubalia. Alimwambia inni ja'aluka linasi imama, qala wa min dhurriyyati rabbana waj'alna muslimin lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak. Anamwomba Mwenyezi Mungu kila khairi ambayo amempa na watoto wake wapate. Kila khairi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa, vile vile watoto wake nini? Watoto wake wapate. Na haya ndiyo yanayotakiwa kwa wazee katika miongoni mwa wazee ambao wanatakaniwa wayafanye ni kuwaombea Mungu wana wao. Na dua al-ab au dua al-um wal-ab libanihi mustajab. Ukimwombea Mungu mtoto wako dua ya khairi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema thalathu da'awatun la turad, dua aina tatu hairegeshwi. Moja, mwenye kufunga as-saim hatta yaftir, wal musafir hatta yarji, wa da'watu alwalidain li auladihim, na dua ya wazee wawili kuombea watoto wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haregeshi dua kama hiyo. Basi wewe baba na mama uombee watoto wako, bali usiwaapize, kwa sababu kuwapiza ni hatari, kuwapiza ni hatari, na kuombea mbora.
Hata ukiwapiza pia ni hatari zaidi, kwa sababu pia dua zako zakubaliwa, ikiwa maombi ya kheri yanakubaliwa na ikiwa mapizo pia yakubaliwa. Sasa usifanye kosa wewe baba na mama kuwaombea maapizo watoto wako. Bal balagha min hirsihi ala dhurriyatihi annahu daa rabbahu, bali Ibrahim alayhi salatu wassalam kwa pupa yake juu ya kuwa waongoke watoto wake akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rabbi ij'al hadha albalada aminan wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam, an na'budu al-asnam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoa hikaya akisema kwa Nabii Allah Ibrahim alisema, rabbi ij'al hadha albalada aminan, e Mwenyezi Mungu ujalie mji wa Makka, ujalie mji wa Makka ni mji ambao una amani na watu ambao wanataka kuharibu, wanataka kuuvamia, waole wao. Huu ni mji ambao uliombewa na Mwenyezi Mungu. Waman dakhalahu kana amina walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa alayhi sabila waman dakhalahu kana amina. Mwenyezi Mungu anasema waman dakhalahu kana amina walillahi ala nasi hijjul baiti man istataa alayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Huu mji wa Maka ni mji ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupa amani kwa dua ya Nabii Allah Ibrahim, rabbi ij'al hadha albalada amina, ewe Mwenyezi Mungu ujalie mji huu ni mji wa amani, wajunubuni, na uniokoe mimi, uniweke mbali mimi, wabania, na vile vile waeke mbali wanangu, an na'budu al-asnam, kuabudu masanamu. Yani Nabii Allah Ibrahim anajiombea yeye ni nabii na huku anaogopa shirki. Yeye ni nabii na huku anaogopa shirki, bali yeye ni nabii na huku anaogopea watoto wake nini? Shirki. Ndio akasema wabaniya an na'budu al-asnam, niweke mbali mimi na watoto wangu, yani wasiwe wataabudu asiko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha min fiqh al-Khalil alayhi salatu wassalam, bal inna hadha min a'zami al-birr haythu da'a rabbahu an yahfadha dhurriyatahu min al-kufri bihi wa ibada asnam. Yani Nabii Allah Ibrahim alimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaombea watoto wake wahifadhike na ukafiri na kuhifadhika na kuabudu masanamu, na hivi ndivyo inavyotakikana, yani watu wawe watakuwa wakiwaombea watoto wao na waongoze watoto wao. Ibrahim Atemi asema man ya'manu albala ala nafsihi bada khalil, nani ambaye ataaminika na hatari kujua nafsi yake baada ya Ibrahim kusema rabbi wa bani rabbi ij'al li hadha albalada amina wajnubni wa baniya na'budu asnam. Ni kila mmoja ajiombee Mungu na wazee wawaombee Mungu watoto wao wapate kuongoka. Wajazakumul khair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum.